Kwa kuanza leo, ni mada ipi ambayo umemwandalia msikilizaji katika kipindi cha leo?
Leo bwana mtangazaji, tunapika ndoa. Leo tunaongelea habari za ndoa,
Mambo ya ndoa.
mambo ya ndoa.
Naam. Sawa. Mada iliyopo ni mambo ya ndoa, na moja kwa moja labda kwa kuanza, ndoa ni nini?
Asante. Kwa kifupi tunaweza kusema ndoa ni taasisi, taasisi ambayo inaundwa kwa mkataba. Kwa maana gani? Kwamba kuna watu wawili ambao ni mwanaume na mwanamke ambao wanakubaliana kuingia katika mkataba wa kuishi pamoja kwa maisha yao yote, na mkataba huo unamtambua yule mwanaume kama mume na mwanamke kama mke.
Naam.
Sasa ile taasisi wanaoenda kuitengeneza kwa ajili ya kuanzisha kitu kinaitwa familia ndio tunayoita ndoa.
Sawa, kwa maana hiyo ni taasisi ambayo inatengenezwa baina ya watu wawili
Ndiyo, kwa mkataba.
kwa mkataba.
Kwa mkataba, msisitizo hapo kwenye mkataba.
Ndiyo. Kwa maana hiyo hapo unapozungumzia mkataba unamaanisha nini? Kwa maana tumeona kuna ndoa ambazo zinafungwa kanisani mbele ya padri au mchungaji, zingine zinafungwa msikitini, kuna nyingine zinafungwa katika wilayani na mkuu wa wilaya. Huu mkataba unakaaje?
Sasa ili kitu kiwe kimkataba, kwanza kabisa ni lazima kuwe kuna makubaliano baina ya watu wawili.
Okay. Naam.
Na katika ndoa tunasema makubaliano ya watu hao wawili kunakuwa kuna mtu me na mtu ke, ambapo katika mtu me kwa utaratibu wa Tanzania ndiye anayeanzisha yale maombi ya kuingia katika mkataba, na mtu ke baadaye anakuja kukubali yale maombi ya kuingia kwenye mkataba.
Naam.
Wakishakubaliana sasa ndo kunakuwa kuna kitu ambacho kinasawazisha mkataba, kwa kibende tunaita consideration, ambayo katika ndoa ni kitu iko tunakiita mahari.
Okay.